Amezungumza ya kwamba anataka apewe katika kitabu cha fiqhi, pamoja na kwamba wao hawakutoa dalili yoyote, wamesema watakawatajiwe kwenye kitabu cha fiqhi ni mlango gani wa maulidi na ni mwanachuoni gani aliyozungumza kuhusu maulidi. Mimi siwapeleke kwenye fiqhi, nitawapeleka katika kitabu kikubwa kinachotumiwa sana na wao wapinzani wetu, Iqtidau Siratul Mustaqim cha Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah katika Iqtidau Siratul Mustaqim, na kama mtu anacho afungue page 266. Kama mtu anacho afungue, asema wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatu lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu. Wallahi, Ibn Taymiyyah huyo, wallahi wallahi, qad harfu tahqiq, ikiwa tumesoma nahwu, qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihad. Ibn Taymiyyah asema wale ambao kwamba walioweka sherehe hii ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kudhihirisha, spika imekwama, tengeza tengeza, taka watu wasikie, kwa ajili ya kudhihirisha mahaba yao na mapenzi yao kwa mtume wao. Huyu Ibn Taymiyyah hapa asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, qad yuthibuhum, hakika Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu. Ibn Taymiyyah na hao mashekhe walioko hapa waliozungumza maneno kwenye akili zao hawakutoa dalili hata moja. Na Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah tunayemfahamu na tunayemjua, yupi tumfuate? Asema hakika hawa watu wanapata thawabu kwa juhudi hiyo walioifanya ya kuweka sherehe ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi kulingana na wakati ni mengi na kuna hoja nyingi sana sana sana, lakini kulingana na wakati nitampisha mwenzangu naye atabaruk. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wazungumzi wote waliozungumza upande wa wenzetu, neno kubwa linalotumika almaulidu laysa min ad-dini, maulid si katika dini. Dini, wakati tukizungumza dini tufahamu kwamba lile jambo ambalo kwamba tutakapolifanya huwa lina thawabu ndani yake, au jambo lile tukulifanya huwa linao madhambi ndani yake. Wakati tukisema jambo kama hili haliko katika dini, ina maana ushalitoa katika ahkamu al-Islamu al-khams, hukumu za Kiislamu tano zile, wajib, fardhi, ushaitoa kabisa kule, si katika dini. Twende kwa al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Baihaqi, al-Imamu al-Baihaqi na Ibn Kathir. Hawa wasema Thuwaibatul Aslamia. Nani? Thuwaibatul Aslamia huyu ilikuwa ni kijakazi cha Aba Lahab. Alipozawa Mtume alayhi salatu wasalam, alikwenda akampelekea habari, bishara njema kama aliyoitoa Nabii Allah Isa katika Qurani, na yeye akaenda kumbashiria Aba Lahab akimwambia kwamba kumezaliwa kijana wa kiume nyumbani. Aba Lahab kwa furaha, kuafurahika kwamba kumezawa kijana wa kiume nyumbani, furaha yake kusherehekea ile mazazi ya Mtume, akamwacha Thuwaibatul Aslamia akamwambia, wewe sasa uko huru, si mtu wangu tena. Bukhari, Al-Imam al-Bukhari, Al-Imam al-Baihaqi, Ibn Kathiri wasema jazaa ya Aba Lahab maa raghmi annahu kafirun, pamoja na kuwa Abu Lahab ni kafir, ni ule ambao kwamba imeteremka sura mzima tabbat yada abi lahabin wa tabba. Alipofariki huyu alionekana akiulizwa uko katika hali gani, asema mimi fa finnar, niko motoni, lakini mimi kila siku ya Jumatatu nakhafifishiwa adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile furaha yangu nilipomsherehekea nani? Mtume alayhi salatu wasallam alipozawa, nilipomwata huri Thuwaibatul Aslamia. Kwa hivyo kusema almaulidu laysa min ad-dini, naona kama ni jambo kidogo, sijui kama imewachenga au. Pili, turudi kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah asema fata'dhimul maulid Watikhadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azimun lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unajua haya mazungumzo ya Kiarabu tukiyasoma lazima tuyafasiri, manake pengine watu wengi hawafahamu. Unajua kuna somo la nahau, utasikia mtu asema kulla, utasema. Kwa hivyo tufasiri lazima watu wafahamike. Ibn Taymiyyah asema fata'dhimu al-maulid, kutukuza maulid, watikhadhuhu musiman, na kuyafanya ni musim, watu kukusanyika wakati fulani. Asema kad yafaluhu ba'dhu nnasi, hili walifanya baadhi ya watu, wakisha kulifanya wayakunu lahu fihi ajrun adhimun, yule ambaye kwamba atalifanya ana malipo makubwa ndani yake, lihusni qasdihi, kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na kwa ajili ya kumtukuza kwake Mtume alayhi salatu wasalam. Kisha sisi Waislamu tukifuata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam huwa tupata thawabu ndani yake. Mfano nitawapatia Mtume alayhi salatu wasalam, tuambiwe idha kana yakhutubu fil minbari ihmarrat aynahu, macho yake huwa mekundu. Mtume alayhi salatu wasalam akikhutubu huwa macho yake yabadilika yawe mekundu. Leo pengine wewe ni khatibu ukasimama katika mimbar ukaanza khutubu na huku utinda macho, utakumpata sunna Mtume alayhi salatu wasalam? Wa khutubu na huku utinda macho, yani kulegeza macho kama mwanamke vile. Huwa hujapata sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam tuambiwa kwamba aliulizwa kwa nini wafunga Jumatatu, asema yaumun fihi ulitu, kwa sababu Jumatatu ni siku ambayo kwamba ninazaliwa mimi, kwa hivyo ndio naifurahikia. Hasa ukituambia kwamba kufurahikia au kusherehekea mazishi ya Mtume haifai, utakuwa umekhalifu sunna ya Mtume. Sema mimi hila kusherehekea maulidi yako, lakini kwa usulubu fulani mimi nakubali, lakini kupinga kabisa, jamaa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikitika dakika zimebakia mbili na kujibu ni mingi, lakini inshallah mengine tutaweka akiba nyuma huko. Mimi badala ya kutoa dalili ya kufaa maulidi, naona dakika hazinitoshi, basi nitaangalia yale ambayo kwamba walizungumza wale ambao walitangulia, zile dalili zao kuonesha udhaifu wake. Katika dalili kubwa ambao wenzetu mara nyingi huwa wakituambia, oh, maulidi yameanzwa na Mashia, maulidi hayakuanzwa na Waislamu, maulidi sio yameanzwa na wale. Lakini nataka tufahamu kitu kimoja, katika Uislamu haiangaliwi jambo limeanzwa na nani, jambo linaangaliwa ni zuri ama ni baya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuata jambo na akalianzisha ambalo limeanzishwa na Mayahudi haswa. Na kila siku tunasomewa hadithi hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akawakuta Mayahudi wanafanya nini? Wanafunga. Mtume alipoenda Madina, sote tunajua aliwakuta Mayahudi wanafanya nini? Wanafunga. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii saumu mnafunga ni saumu gani? Mayahudi akasema tunafunga, hii ni siku ambayo najallahu Musa alayhi salatu wassalam, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwokoa mtume wetu Musa. Leo twafunga kusherehekea kuokolewa Musa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora kwa Musa tumsherehekee kuliko nyinyi. Mtume naye akapata Mayahudi akafunga. Ama tulijui hilo? Kwa hivyo usione ajabu kwamba ama si dalili kwamba maulidi alianzwa na Mashia, maulidi wala hii si dalili kwa wanavyuoni. Mwanachuoni analeta hadithi, analeta aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la taqra'u al-maulida. Ama Qur'an inasema man qara'a al-maulida fa innahu yadkhulu fi nari jahannama khalidan fiha. Leta aya.
Sasa tutakuwa na ikhwani, mnanisikizeni kidogo tafadhali, nidhamu kidogo. Nataka niwaeleze nidhamu.
Mtu akisema jina la Mtume alayhi salatu wassalam lazima watu waseme Allahumma salli wa sallam alayhi, sio? Lakini tusiseme kama tumeifanya ni tuifanye tu vile tunafanya kawaida. Alafu takbir simamisheni, maanake ni hiwari hii, umeelewa? Lakini no takbir, tutafanya takbir na tunapenda takbir na tutapiga takbir, lakini kwa sasa tunataka kusikizana, tunataka kujua mengi. Wapeni ulama on both sides watueleze mengi na mnyamaze, mnyamaze. Haya, sasa itakuwa ni dakika 10 ya kuanzia mashekhe wa jalisin fi yamini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa wepesi wepesi kulingamana na hali ya dakika, al-akh aliyetangulia Muhammad Sheikh amezungumza ya kuhusu mazazi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amebashiriwa na Isa, kisha akataka kutunenea na sisi wenyewe tuwaweza kunena. Kwa nini hatukunena kwamba kwa maulidi ni shirki? Tuko barabarani, subirini, kwa sababu bado tuko katika kujadiliana, hatutaki utusemee. Kitu chengine, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna bil akhirah, yule ambaye anazusha zusha urongo ni wale watu ambao hawaamini akhira. Iktidha'u siratul mustaqim ni hii, japokuwa amenukuu katika vijikaratasi, lakini al-akhi katika kuisoma amesoma wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu an-nas imma mudahatun linnasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatun linnabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman. Kisha akasema waqad yuthibuhum. Kisha ndugu yetu akasema nafikiri hawa watu pengine hawaelewi na hao ambaye Muhammad Sheikh amekurubia amesema kwa waqad yuthibuhum, akasema na hii ni qad litahqiq, na qad ikiingia katika fi'l mudhari yufidu taklil. Waqad yuthibuhum, tena sikiliza Ibn Taymiyyah usimbandike iktidhaa hii, waqad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad. La kusikitisha ameondosha la ala albidai, si katika huu uzushi wa kujikusanya. Hapa Ibn Taymiyyah amefanya insaf ya kwamba wale maskini kwa ujinga kwa kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kwa mazazi kwa ujinga, basi Ibn Taymiyyah akafanya insaf, Mwenyezi Mungu kad yuthibu, huenda akawapa thawabu, lakini akasema si kwa hii bid'a, hii si kwa hii bid'a, hukuitaja, si kwa maana hukuruka, umeiweka kando kwa sababu hapa ndipo panaporudi kila kitu. Iktidhau ndio hii, we umenuku katika vikaratasi. Mbili, Al-Akh Muhammad Sheikh, mazazi ya Nabii Allahi Isa kumsomea nani? Kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala langu ni hili linalofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwetu sisi kwa kuzaliwa ama ni rehma kwetu sisi kwa kutumilizwa? Mimi aya yangu ambayo naitegemea, Mtume ni rehma kwetu sisi kwa kutumilizwa, kwa kuwa Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tupeni dalili ya kwamba Mtume kutumilizwa sisi ni rehma kwa kuzaliwa, si kwa kutumilizwa. Moja. Mbili, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma. Unaona rahma hii ya Mtume kwa kutumilizwa, si kwa kuzaliwa. Tupeni dalili ya kuwa ni rehma kwa kuzaliwa. Hadithi nyingine ni hii inasema wa innama ba'athani rahmatan lilalamin. Tupe dalili Bwana Muhammad Sheikh ya kuthibitisha kutumilizwa Mtume kwa kuzaliwa, si kwa risala. Urongo mwingine, intadhir, ni Tabakatu Ibn Saad. Tabakatu Ibn Saad shekhe, kuhusu masala ya kuwatwa huru nani?
Thuwaiba.
Kwa kuwa ati huyu alimsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwacha huru huyu Thuwaiba. Haya, Tabakatu Ibn Saad an Muhammad bin Amr al-Waqidi an ghairi wahid min ahli al-ilmi qalu wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshikie, yasiluha, akimuunga huu, wa huwa bimakka wa kanat Khadijatu tukrimuha wa hiya yawmaidhin mamluka. Thuwaiba, sikiliza sana, Watalabat ila Abi Lahabi an tabtaaha minhu, amnunue ili litaatikaha, amwache huru. Fa aba Abu Lahab, Abu Lahab akakataa. Falamma hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almadina a'taqaha Abu Lahab. Alipogura Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, ndipo alimwacha huru Abu Lahab huyu Thuwaiba. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yab'athu ilaiha bisilatin wa kiswatin hatta jaa khabaruha annaha qad tuwfiyat. Sasa hii nasi ni kwamba Abu Lahab alimwacha huru Thuwaiba alipogura kwenda Madina, sio siku ambao alifanyaje, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha iftiraun adhim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kumalizia shekhe kwa wakati, kwanza hiyo hadithi mlioitaja nyinyi ni dhaifu, kisa Thuwaiba ni dhaifu. Hii kisa liannaha mursala katika aksam, na mursala tunajua almursal min aksami dhaifi. Imamu Muslim amesema fi muqaddimati sahihi juzu ya kwanza safha ya 90 amesema walmursal fi qawlina wa qawli ahli alilmi bilhadithi min aksami dhaifi walmursal fi ahli qawlina wa qawli ahli alilmi bil akhbari laysa bihujja. وقال الإمام النووي هو المعروف من مذاهب المحدثين. وقال العراقي في ألفية ورده جماهير النقاد للجهل بالساقط بالإسناد وصاحب التمهيد. Kwa hivyo wote hao wameeleza kwamba hadithi hii ni dhaifu. Sasa huwezi kupenda vitani ukachukua gongo lilioliwa na mchwa. Njoni na magongo ya kisawasawa, leteni hadithi sahihi, wacha kuletea uchafu wa mapipani. Alafu naendelea kusema sasa, huyu bwana alosema sababu eti mtume alifunga. Jamani, mbona hawa tushangaza? Mtume amesema msifunge siku ya Idi mbili, kwa sababu hiyo ni siku ya kula na nini na kunywa. Ina maana kwamba saumu inapinga nini? Sherehe. Kwa hivyo ikiwa mtume alifunga, kiasi hii haingiliani, kwa sababu mtume amekataza kufunga siku ya sherehe ya Idi. Sasa tuleteni, hii ni kiasi fasidi, ndugu zangu wenye elimu kama mnavyojidai. Taib.
Wao huanza hao wanaanza
In udtum udna, in udtum udna. Kwisha. Alafu naam, naam. Naam. Endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu tuweni watulivu, na kitu cha muhimu ni kubainisha haki kwa dalili. Mimi napenda kueleza kwamba nilipoanza katika kueleza habari ya maulid, nilieleza kwamba maulid ni kuzaliwa, wala hakuna mwenye kila sema hakuna kuzaliwa. Nikaeleza maulidi tunakusudia hapa sisi kusudia sherehe ya kufanywa mtume kuzaliwa, na tukatoa na dalili, lakini Sheikh alizungumza zilimpita, lakini kaseti zimerekodi dalili zetu, aya na hadithi. Lakini mimi nitakwambia neno moja, ndugu Waislamu. Yaani kuna wakati mmoja bwana mmoja aliona ndege kwenye jabali. Alipowaona akamwambia mwenzake wale ndege, yule akamwambia la si ndege wale ni kondoo. Yule akamwambia kama nitakuthibitishia kama wale ndege, akamwambia thibitishia. Akachukua jiwe akarusha kwenye jabali, ndege wakaruka. Akamwambia waona wale wameruka sababu ndege. Akamwambia wameruka lakini ni kondoo. Asalamu alaykum.
Imebaki dakika ngapi?
Kumalizia, sisi tuliosema maulidi yamezulishwa na mashia bana. Vitabu vyao, hii ni Al-Mawsua Al-Yusufia fi bayani adillati sufia.
Al-Yusufia
Wenyewe wamesema maulidi yamezuliwa na hao hao mashia.
wasomee
Kwa hivyo nyinyi wenyewe ndio mnaosema hivyo, sisi twanukulu tu yale mliosema kwamba yamezushwa.
safa
Wa awwalu safha 138 wa awwalu man ahdatha dhalika sahibu Irbad al-Malik al-Muzaffar Abu Said.
Kaukaba.
Kwa hivyo kitabu mko nacho hicho. Sasa sisi tuliosema ni mashia, na sisi tunaitakidi kwamba ikiwa ni jambo zuri lingefanywa na maswahaba, lingefanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lingefanywa na kila mpendaye, halingefanywa na mashia wanaomkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina Ustadh Musa Ismail. Alakh ametaja katika kuzungumza, asema ya kwamba upande wetu sisi hatujatoa dalili ya kuthibitisha kwamba maulidi hayafai. Yaani wataka aya kwenye Qur'ani kusema ya kwamba msisomeni maulidi. Mkisema hivyo kutamaanisha ya kwamba mmewapa fursa wenye kuvuta bangi na kula marungi waendelee kula marungi na kuvuta bangi, kwa sababu hakuna aya msileni marungi wala msivute bangi. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, hadithi ya Thuwaibatul Aslami kwamba alimtoa mtumwa huru. Hadithi hii, je, Abu Lahabi Alimtoa Thuwaiba huru kwa kuwa aliyezaliwa ni mtume, au amemtoa huru kwa kuwa aliyezaliwa ni mtoto wa ndugu yake? Ikiwa hadithi itakuwa sahihi. Ikiwa alimtoa kwamba aliyezaliwa ni mtume, kwa nini alipotumilizwa mtume, aliposimama kwenye Jabal Safa, wa kwanza kumpinga alikuwa nani? Abu Lahab. Kwa nini ampinge na yeye alimtoa mtumwa huru kwa kuwa aliyezaliwa ni mtume? Kwa nini kisha ampinge? Na hadithi hii aliyoitaja kwamba Thuwaiba alitolewa mtumwa huru, kwenye kitabu, ukienda kwenye kitabu Al-Insaf fima qila fi al-Mawlid min al-Ghulu wal-Ijhaf cha Abu Bakar al-Jazair, asema ya kwamba hadithi hii ilikuwa ni ndoto. Huyu aliota akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona nani? Abu Lahab kwenye ndoto, akaeleza kwamba yeye akafishiwa adhabu. Hadithi hii walioitaja wakisoma kwenye Fathul Bari, ikiwa wako nao juzu ya 9, waangalie kwenye mlango wa ummahatukum allati ardha'nakum, watakuta kwamba hadithi hii haina mpango wote na imepingwa, lakini vifungu hivyo wameruka kuruka mbali kabisa, sijui kwa sababu gani. Wassalamu alaikum.
Mimi namalizia kusema sunna kuifasiri kwa maana mwenye kuzusha. Allahu akbar! Tafsiri hii ameitoa wapi? Kwa maana sunna si maana ya kuzusha. As-sunna katika lugha ya Kiarabu bi maana tariqa, na maana nyingine bi maana almithal. Angalia kwenye lisano la Arab, hakuna sunna bi maana ibtada kabisa. Na angalieni ile mansanna sunnatan hasana, yule kitendo hiki Mtume alikibariki vipi? Ni Mtume alipowatangazia maswahaba kulingana na wale watu waliokuja na hali zao dhaifu, njaa, hata nguo zao. Kwa hivyo Mtume alipoeleza yule sahaba wa kwanza alotoa sadaka, ndio Mtume akasema mansanna, kwa maana ya tarika ya kufuata, hakuna maana ya ibtidaa. Na nimesema leteni aya moja inayosema man ibtadi.
Khalas, kwisha Sheikh, time yako imeisha. Sasa wacha niwaambie kitu. A society is a reflection of its leaders. Kila umma, ukiangalia viongozi ya umma unaweza kujua umma ni umma aina gani. Nyinyi ni viongozi wa umma wa Islamu, mko hapa leo, maulama, umara. Sasa ikiwa mtatukanana, mtasema hamwezi kuwa na civilized debate, hamwezi kuwa na ile hiwar ambao inakuwa na heshima yake, mnaheshimiana, mnazungumzana vizuri, mnasema akhi, ndugu yangu fulani, badala ya kuitana mjinga, wazimu, hakujua. Mushughulikie tu ile maudhui yenyewe na mtafute dalili zenu katika vitabu mlivyo nao. Na nyinyi mlioko nyuma pale, hii sio football match, hii hapana DRC na Angola. Hii kutoka ndani ya msikiti. Min fadlikum ihsanakum, mkae na heshima na msikize, ndio mzio mwanze mpate kujua mengi. Nisharudia haya mara nyingi, min fadlikum ihsanakum, msiseme takbir, mkisema sallallahu alaihi wasallam mseme kwa ile sikina njia ambayo ni sio njia kama ile ya kushindana hapa na pale. Ahlan wasahlan. Sasa nyinyi mko na dakika 10 ya kufanya final submission.
Spika jamanini, naomba ingeze sauti kwa sababu nikizungumza napenda mimi mwenyewe nijisikie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu mliohudhuria hapa, naomba musikilize vizuri na yale anayezungumza pia muyasikize vizuri. Sisi tumehudhuria hapa kutatua tatizo lilioko. Ndugu zetu wamezungumza na sisi tumezungumza. Mategemeo yetu Qur'ani, mategemeo yetu hadithi ya Mtume, maneno yetu, mategemeo yetu ni ijmai, ulamai wamesema kitu gani. Walipomaliza kuzungumza, mzungumzaji wetu wa mwanzo kawaambia, bado hamujatutolea aya, bado hamjatutolea hadithi. Haya mwazungumza nyinyi wenyewe. Hata mimi nakataa. Mzungumzaji wa pili alipozungumza akakumbusha tena, jamanini, kuna dakika 10 zaja, twataka aya, twataka na hadithi. Mzungumzaji wa tatu kadhalika. Kisha nazungumza hivi, Sisi tulioko upande huu, huwezi kusikia kwetu sisi temko la shirki, huwezi kusikia kwetu sisi temko la kufri, huwezi kusikia kwetu sisi temko la bid'a. Shirki na kufri huwezi kusikia kwetu sisi, sababu Mtume anasema unapomwita mwenzako mushrik utakuwa wewe uliomwita, au yeye akiwa kafiri. Ikiwa hakuna sababu yeye kuwa kafiri, wewe uliomwita kafiri ndio utakuwa kafiri. Kwa hivyo wanazuoni wetu wamekataza kumwita mtu mushrik au kafiri. Mtu anayeswali swala tano unamwita mushrik, kisha yule aliyeko nje utamwita namna gani? Kwa hivyo hauwezi kusikia hapa mushrik wala kafiri. Tunazungumza na mimi nazidi kuzungumza kwamba nuridu dalila. Mtume ameeleza kila kitu, alyawma akmaltu lakum dinakum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na satellite ambayo ilikuwa ikiangalia mpaka mwisho wa dunia. Tusione mtume amekufa, mambo mengine mtume ameeleza yatokea sasa. Satellite yake ilikuwa yajua kitu gani ambacho kwamba itakuja baadaye, na wale mabaya yote alieleza. Je, haya maulidi hakuyaona? Hakuweza kuyaona. Ikiwa mtume hakuweza kuyaona, Mungu hakuyajua kwamba watu watakuja kusoma maulidi. Tunawaambia hivi, sisi sababu ya kusoma maulidi, shekhe kashasema maulidi ni nini. Na siku zote mtu akikueleza kitu, kwanza kueleze meaning ya kitu, what is maulid. Mimi napokuelezea swala, kwanza eleza what is swala. Sio swala, sio swala ni kafiri. Swala ni nini? Mtu hatajui swala, ambie swala ni kafiri. Mwambie swala ni matendo ambayo kwamba yafunguliwa na takbir, yamalizwa. Oh, swala ndio hini. Sasa ukiswali utapata thawabu, usiposwali wewe mwambie mtu swala nio. Kwa hivyo tumeelezwa maulidi yana maana mawili, maana ya kilugha ambayo kwamba ni masdar mimi ya walada yalidu maulid, mazazi, ndio maana ya maulid. Na tukieleza maana ya maulid, tumeelezwa mtume alizaliwa na amebashiriwa kwamba atazaliwa, na mitume waliotangulia walikuwa wakisema atakuja. Soma katika wakati wa Nabii Allah nani? Nabii Allah Musa alayhi salam, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil-ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Nabii Allah Musa sema mtume atakuja, Mtume Muhammad. Wote waliokuwa kabla, hakuna mtume yoyote aliyoletwa duniani ila alikuwa akiapishwa kwamba atakuja Mtume Muhammad, na atakapokuja Mtume Muhammad lazima umkubali. Wa idh akhadha Allahu minan nabiyina mithaqahum, mpaka mwisho wa aya katika surati Ali Imran. Kwa hivyo tunaposoma sisi maulidi hatukuona watu wasoma na sisi twenda kusoma. Twasema kwanza mashekhe tuelezeni yamo yamo, ndipo tukapiga magoti tukasoma. Ama maulid kwa maana ya istilah, ukimuuliza mtu yoyote maulidi nini, utakwambia Waislamu wanakusanyika wanamswalia nani? Mtumi. Haya yamo, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hilo ndio lituambia, na tunapoambia sallu, mswalieni, na ndipo tunaanza maulidi kama ilivyoelezwa kwa Qur'ani, kwa kumswalia. Mwanzo wa maulidi utasikia ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa salli. Ndio sallu alayhi, ndio tunaitumia. Na tunapokuja wasallimu taslima, tunaposimama assalamu alaik, assalamu alaika ya Rasulullah, assalatu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Haya ndiyo tunayoyafanya. Mmoja asema Abu Lahab alimsherekea Mtumi kwa sababu anzaliwa mtoto wa kiume. Ningemtuma aende akasome Muhammadur Rasulullah, kitabu cha Muhammadur Ridha, amwangalie Abbas ibn Abi Talib. Mtumi alipozaliwa ni mtoto mdogo, alimbeba Mtumi Maka kuna chaka, akasema mtoto huyu ana baraka, mtoto huyu ana baraka. Wa abyadhun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismat alaramili. Yamo katika vitabu yameelezwa. Huyu ammi yake Mtumi aliketi mbele ya Mtumi, akaanza Mtumi kumsifu Mtumi, wewe kabla ya kuumbwa Adamu ulikuwa kadhaa. Mtumi amsikiza. Kisha akaja Adamu kawa kadhaa, akamsikiza Mtumi. Akaja Nabii Allah Nuhu kawa kadhaa, akaja Nabii Allah, Mtumi amsikiza. Mtumi anamfanya nini? Anamsikiza mpaka anamwambia wa anta lamma wulidta ashrakat al-ardu wadaat binurika al-ufuku, siku ulipozaliwa Mtumi ardhi yote iliingia mwangaza. Na Mtumi anamsikiza, hakumwambia nyamaza. Kab Ibn Zuhair, angalia katika Burdatul Madih, kasida yake maarufu, alimsifu Mtumi, tena sifa zake zilikuwa kali zaidi. Wacha sisi tunamsifu. Alianza kumsifu mwanamke, ukimwangalia kwa mbele amefura sehemu nne, akigeuka kwa nyuma sehemu tano. Mtumi amsikiza. Akifika mwisho akamwambia Mtume, inna rasula la saifun yustadau bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Mtume akatoa kishali chake akampatia. Naona zimbaki dakika mbili, hakuna haja ya kuachia watu, tamaliza mwenyewe. Alafatu ashab Abdussalam Ibn sana 600 sana 70 ta'dhimu fatadhimu kusherekea. Ibn Taymiyyah huyo, Ibn Taymiyyah huyo ameanza akasema kusherekea maulidi. Sheikh, sio kama turuhusu dakika niwamalizie au nusu dakika, sikiliza. Kwanza what fatadhimul kusherekea. Ibn Taymiyyah huyo, Ibn Taymiyyah huyo ameanza akasema kusherekea maulidi. Taka tuwamalizie Sheikh, sio kama turuhusu dakika niwamalizie au nusu dakika, sikilizeni haraka haraka. Mimi nilikuwa nataka kuelezea ile tamko la maulidi tu. Watikhadhuhu musiman, na kufanya ni sherekea ya mwaka, kila mwaka kusherekea. Kad yafalu baadhu nasi, hufanya baadhi ya watu mambo kama hayo. Wayakunu lahu fihi ajrun adhimu, watapata na thawabu nyingi.
Sasa tutawapa dakika, mshapata dakika 10 hii na washapata. Sasa ni wakati wa kuuliza maswali. Ngoja. Twataka mtu ambaye ana, sikizeni, mtainua mkono lakini nijue, nataka swali ya kusupport maulid, ya kuoppose maulid na swali ya kusupport maulid, sio? So inueni mkono ndio nijue nani. Wewe una oppose na una support, unapinga maulid. Haya, wewe uliza swali yako,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Isa Ahmed Isa. Niko na kama swali tatu ningependa kuwauliza mashekhe upande huu.
uliza,
Ya kwanza nafikiri inahusiana na hiyo topic ya Maulid. Nafikiri mwenye kupanga alikosea, ingekuwa bora angeandika ihtifalu bil maulid nabii sallallahu alaihi wasallam kuliko kuandika maulid peke yake. Kwa sababu gani? Hawa watu kitu wamejaribu kutuelezea ni ya kuwa kujaribu kuonyesha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, ambaye hakuna mtu ambaye hajui hapo. Lakini swali, je, sherehe ya Maulid, dalili ya sherehe ya Maulid wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa masahaba, wakati ya hizo karne tatu bora zilizopita, tulikuwa tunataka sherehe ya Maulid.
uliza,
Swali la pili, yule shekhe huyu hapa ambaye alitaja aya mbili.
sema swali.
Aya ya kwanza ya kubashiri kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile aya ya pili. Hizo aya mbili tungependa kujua ni nani amezifasiri katika maulama zetu ambao wanatambulika, iwe ni kwa sababu Qur'ani zinazifasiri, iwe ni aya ya Qur'ani imejifasiri, iwe ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeifasiri hiyo aya ya kuwa hii aya ni ishara ya kuwa inaonyesha ihtifalu maulid, iwe ni aqwalu sahaba, iwe ni aqwalu tabi'in wa tabi'u tabi'in. Hizo tunataka mfano kama hizo. Ya tatu, huyu shekhe ambaye alisema asli ya dini ama asli ya kufuata mambo sio muhimu, ni kuangalia je, hii mambo ni mazuri ama ni mabaya.
No, just relax.
Alisema ya kuwa kuangalia asli, je, hiki.
Uliza swali yako.
Swali yangu, je, sisi kama Waislamu mizani ya kuangalia hii haki na batil ni nini? Ametoa mfano ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina akapata Mayahudi wanafunga yomu Ashura, akasema ya kuwa sisi tuna haki ya kufunga yomu Ashura kuliko wao. Je,
Hebu nyamazeni, sio kazi.
swali ndio hii, sisi Waislamu tunamfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa
Haya, ushamaliza swali yako. Okay.
lakini mizani kidogo, mizani sio kufuata rai yetu basi.
Hebu nisikizeni.
Okay.
Ikhwani, nisikizeni tafadhali, tuko ndani ya msikiti. Hebu nyamazeni. Hebu sikizeni. Sheikh, we, hey.
Wana ndio haribu.
Alo. Ikhwani, mtanisikiza ama? Hebu. Mimi sikuja hapa kwa fawdha eh? Alo, order, nidhamu. Na munyamaze. Hatukuja kwa fawdha. Kama mtakaa kama watoto na watu barbari, tutaondoka twende zetu sisi. Kwa hivyo shut up. Sikizeni. There's only one person managing. Billahi alaikum, nimeona makafi watu sio Waislamu wanakaa pamoja, wako civilized. Don't be punitive for God's sake. You are doing a disgrace to our own religion. Mnatuvunjia heshima dini yetu ambayo ni dini bora. Msituvunjie heshima. Nyamazeni, mkae mmenyamaza. Kuna mtu mmoja na mwingine aongee. Vita, ruka, kasirika, makasirikia nini? Haya, mimi nataka mtu kutoka upande wa pili ambao anaunga mkono maulidi aulize swali. Haya, Sheikh, simama zuri. Ikiwa he's out of order, it's my responsibility to mention that. It's not your responsibility. If he's out of time, it's my responsibility. It's not your responsibility. It's also not their responsibility. So shut up. Be civilized. Talk.
Salamu alaikum.
Nilikuwa nataka kumuuliza ndugu yangu
Usimuulize ndugu yako swali, uliza swali, usiulize, usieleze, uliza. Kueleza mshaeleza na washaeleza, uliza.
amesema maulidi
Uliza swali.
swali ni dini gani baada ya Uislamu? Dini nyingine kwa maulidi imefanywa dini? Wao wamesema sisi tumefanya maulidi ni dini. Sisi tunajua dini ni Uislamu. Baada ya Uislamu kuna Ukristo, kuna Hindu. Sasa tukiwa tumefanya hii maulidi ni dini, ni another religion.
Okay, mamaliza swali yako. Okay. I need some other serious questions. Uko kwenye which side? Are you supporting or opposing? Unapinga ama unashangilia? Uliza swali. Uliza swali. No.
Swali niulize mbele kwanza, tafadhali mwenyekiti, sijauliza hiyo swali. Nataka kalima inajamlisha ile maaya waliongea ya mwisho kuteremsha wa ulama, vile mimi sasa naandika ile aya ya mwisho kuteremka katika Qur'ani, na kuna tofauti ya sura ya mwisho. Sura ya mwisho kuteremka katika Qur'ani ni idha jaa nasrullah. Aya ya mwisho ni wattaqullah.
Ngoja atauliza.
Swali ile mimi nasema kufikiri kwanza, mimi nauliza inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Nataka kujua ilipoteremka hii aya wa ashaba walisema nini? Kwani walisema ilipoteremka haukunyamaza, waliamrishwa wasaidie mtume. Sasa walisema nini wakamuuliza mtume? Mimi ndio nataka kujua.
Okay, swali lingine moja.
No, upande
Haya.
Shekhe, yule
Si kazi yako.
huyu alikuwa upande ule, lazima huyu alikuwa opposition.
Lakini si kazi yako. Mimi ndo nitaamua. Ngoja. Nimeamua vipi mimi? Sheikh, billahi alaik, sikiza.
Huyu alikuwa opposition. Lazima
Like,
Swali lake la kupinga yule shekhe, lakini aulize swali la mtu ambaye
amweleze. Huyu ameuliza swala kwa upande wetu.
you know why we have a problem in why we have problems as Muslims? He does not know what I have ruled. He jumps up, he's asking. What I'm going to say, mimi nimeamua vipi? Umepata uamuzi wangu? Kwa nini unaruka unazungumza? Nimeamua vipi mimi? Wewe si kazi yako. Kana ilmu yako ongea wakati unauliza swali. Bas. Sikiza, mimi nitampa watu fursa ya kuzungumza. Ukiwa na ilmu na thakafa, hata siku tatu nitakaa hapa ndani, utawaeleza Waislamu kile kitu unachojua. Mimi nitaona yeyote anafanya fujo fujo ni kama vile siasa. Hata katika bunge kuna wengine hawana points, kazi yao ni ndio mambo yaishie hivyo. Kwa hivyo sitaki nyinyi ulama. Hata kama ni mtu kuzungumza, pengine nizungumza na maamuma, lakini nyinyi mwarukaruka saa zote na nyinyi ndio leaders. What kind of picture are you presenting? Wewe ni mzee, nyamaza, niachie mimi. Hata niandike note kidogo, shekhe, hivi hivi hivyo ndio ilikuwa hikma na mauidha zamani. Sasa nataka swali ingine mawili. Mimi mwenyewe nitaangalia, kwa hivyo nyamazeni, min fadlikum ihsanakum. Swala haya, wewe utauliza swali moja na mtu mwingine atauliza swali moja. Nani huyu? Haya basi, haya. Uliza swali yako shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Yusuf Juma Ismail. Swala moja ambalo nitauliza, ndugu zetu wamesema ya kwamba jambo lolote ambalo halikuwa wakati wa Mtume, kwa hivyo jambo hilo linakatazwa. Lakini tukirudi katika fiqh, usulul fiqh, tunaweza kupata jambo haliko katika Qur'an, wala haliko katika sunna ya Mtume, wala haliko katika ijma. Katika qawaidul usul, qawaidul fiqh, wanasema al-asl, asli ya mambo kwa watu ni al-hilliya, ni halali. Vile vile asl ni imekubalika.
Swali yako ni nini?
Sasa
Nyamazeni, mimi ndo nauliza swali. Hapana wewe.
swali ni kila tukikutana na jambo ambalo halikuwa wakati wa Mtume, ni sawa kwetu kusema ni bid'a?
Just okay, na wewe pia uliza swali yako.
Naam, ningependa kwa majina nyuma nikiitwa Maulid, lakini saizi naitwa Abu Qatada. Ningependa kujua nguzo ya ibada ni ngapi? Nguzo ya ibada katika Uislamu ni nguzo ngapi? Pili, kuhusu kauli ya Ibn Taymiyyah, ninavyofahamu Sheikhul Islam, lakini kama ni kweli aliyosema, basi hatutomfuata kwa ajili la tu'ta li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Tutamfuata Ibn Taymiyyah akitupeleka na sheria, akitukhalifu tutamwacha, hatutomfuata kuwa ni Ibn Taymiyyah.
Swali lake
Swala yako ni
Naam, swala langu, nguzo ya ibada ni ngapi?
swali lako nini?
Nguzo baada watu wajua, sio bwana Sheikh. Haya, mjibu. Okay. Mshauliza maswali yashaulizwa. Ngoja. Ngoja, ngoja. Tuko 20 minutes. Nidhamu ni tungekuwa na 20 minutes. Now we have gone over the 20 minutes because you have taken 10 minutes trying to get order in this place. People just to behave like adults. So what we need to do right now is that you respond to the questions and they will, you respond to the questions and they also respond to the questions. You are at liberty to use 5 minutes and say what you want to say, and they will use 5 minutes and say what they want to say.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali mimi nitajibu swali ya yule bwana kwanza, swali rahisi aliyosema, mnasema kwamba hii maulid mmeifanya ni dini. Sisi twajua dini ni Uislamu. Tunaposema kitu ni dini ni kwamba kitu kinachotarajiwa kupatikana thawabu, kwamba mnafanya maulidi mkitaraji mnapata thawabu kwa kule kusoma kuifanya ile ihtifali bil maulid. Sisi tunasema kwamba madamu hayakufundishwa na Mtume wala makhalifa manne, bali ni kitu kimezushwa, hakina thawabu ndani yake, ndilo tunalokusudia. Bali si maneno yetu peke yetu, ndivyo wanavyosema wanavyoni. Qala al-Imam al-Fakhani, la a'lamu li hadha al-maulid aslan fi kitabin wala sunna wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulamai al-umma alladhina hum al-qudwatu fi ad-din almutamassikuna al-athar al-mutaqaddimin, bal huwa bid'ah ahdathaha al-battalun, bal huwa bid'a ahdathaha al-battalun wa shahwatu nafsi iktana biha al-akalun. Asema kwamba huyu mwanachuoni sijui kuwa maulidi haya asema sijui kabisa kwamba maulidi yana asli katika kitabu wala sunna, wala hakuna yeyote katika wanavyoni wa umma waliotangulia kwamba waliweza kuyaeleza haya maulidi, na wao ndio ambao viongozi wetu katika dini walioshikamana na athari za wale waliotangulia, bali ni uzushi waliouzusha wale albattalun, wale wavivu, kwa ajili ya shahwa za nafsi zao na kutosheka na mlo pilau nyingi. Sasa hii ndio tunachokusudia tukisema si katika dini, ni kwamba ni jambo halina thawabu ndani yake, kwa sababu halikufundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wala wale aliotuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidun. Na kama lilikuwa ni jambo lina athari ya wema, hawangeacha kulifanya wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali katika kujibu maswali haya tukiendelea kwamba maulidi si katika dini, asema mwingine katika wanavyoni kwamba haya maulidi kutambulika zaidi ni katika karni ya 8, min jumlati ma ahdathuhu min albida ma i'tiqadihim anna dhalika min akbar alibadat wa idharu ash-sha'air ma yaf'alunahu fi shahri rabi' al-awwal min al-maulid wa qad ihtawa ala bid'in wa muharramat jumla. Sasa hawa ni wanavyoni wote wanasema kwamba hii ni katika uzushi. Ama masala, swali lingine kwamba sisi hii kusema kwamba ni bid'a, tulete aya kwamba maulidi hayafai. Jamani, nitakuzungumza nanyi wenye kuuliza maswali. Hivi sasa tuende supermarket tununue mzigo. Wewe uingie supermarket ununue, utoke na paper bag. Mimi sinunue kitu. Yule watchman atamuuliza risiti nani? Aliyenunua ama ambaye aliyebeba au asiyekubeba? Bila shaka atamuuliza aliyebeba. Sasa haya maulidi sisi twaitakidi hayako kwenye dini, kitu ambacho si dini, dalili hiyo iweko hapo. Lakini dalili ni wale wanaosema kwamba ni dini walete aya kuonyesha kwamba ihtafilu bimaulidi nabii, sio sisi. Sisi twaitakidi. Ama alivyosema ule mwenzetu kwamba swali lake kwamba yani al-aslu fil ashyai al-ibaha, namwambia ndugu yangu, ikiwa chakula ni kidogo mwachie naye mwenzako, usibandike mkono. Hiyo haijakamilika hapo kaida. Wasema wal aslu fil ibadati at-tahrimi, asli katika vitu Man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wattayibati min arrizqi, katika vitu vyote ni halali, ila ije dalili ya kukwambia hii ni haramu. Lakini katika ibada, al-aslu fil ibada ni ibada ni tauqifia, ni kwamba ibada zote huwezi kusema kitu ni ibada mpaka ije aya itakwambia kwamba hii ni nini, ni ibada. Ndio Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume kila mara waambie kul hatu burhanakum in kuntum, ikiwa hizi ni ibada kweli. Tuendelee.
Toib, nafikiri ni kujibu suala la pili lililoulizwa na al-akh, kila ambalo halikufanywa wakati wa Mtume, hii tunasema kwamba kuwa ni bid'a. Hapa kwanza alitangulia mwenye kutafsiri man sanna fil islami sunna kwa kutafsiri man sanna man ibtadaa, mwenye kuzusha, na bid'a ni jambo lisilokuwa na asili, na man sanna fil islam ni jambo ambalo limepatikana asili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi, mtu kabla hajathibitisha hadithi niangalie sababu urudi alhadith. Man sanna fil islami sunnatan hasana, sababu yake ni nini? Tayib, sasa